Sehemu ya 46. Kweli uchungu wa mwana hakuna ujuaye zaidi ya mzazi. Mama aliyembeba mwanae tumboni zaidi ya miezi 9, akamnyonyesha maziwa yake, akamhangaikia kwa kila namna kumlea mtoto yule hadi kuwa mtu mzima. Siku akisikia taarifa ya mwanae kapatwa na tatizo, lazima ahisi maumivu makali moyoni mwake. Haina ubishi hiyo. Penzi la Kahaba. Na nikukaribishe tena katika simulizi hii inayokwenda kwa jina la Penzi la Kahaba. Mtunzi wa simulizi hii ni John Davis na kusimuliwa kwako nami Modoti ama Modotifa. Lakini pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Lakini kabla hatujaendelea na hii sehemu yetu ya 46, tujikumbushie sehemu ya 45 tulipoishia. Sehemu ya 45 tumeona Mama Alex akiwa amechukua gazeti lililokuwa na habari ya Alex na akiwa tayari kwa ajili ya kulisoma lile gazeti. Je, nini kitatokea baada ya Mama Alex kusoma gazeti lile ambalo lina taarifa za mwanae? Kujua yote haya, endelea na mimi Modoti katika sehemu hii ya 46 kujua nini kiliendelea. Japokuwa Mama Alex hakuwa msomi, lakini alifahamu vizuri kusoma na alipenda sana kusoma vitabu na magazeti pale kwa Maria. Alipofika sebuleni, alinyoosha hadi kwenye kabati la vitabu ili kuchagua kitabu kimoja kwa ajili ya kusoma. Kabla hajachagua kitabu chochote, macho yake yalitoa kwenye gazeti lililokuwa na rangi nzuri sana. Akajua bila shaka kuna hadithi nzuri sana imeandikwa ndani ya gazeti lile. Akanyoosha mkono akalichukua gazeti lile, akiwa na shauku ya kujua kilichoandikwa mule ndani. Alipotazama upande wa mbele wa gazeti lile, moja kwa moja macho yake yakatua kwenye picha kubwa iliyomuonyesha kijana wa kiume akiwa ametapakaa damu mwili mzima. Akiwa bado amesimama, macho yake yakashuka hadi kwenye maandishi makubwa yaliyoandikwa kwa herufi kubwa: mmiliki wa kampuni kubwa ya AJ Alex John amepewa kipigo. Mama Alex aliposoma maandishi yale, hofu ilimuingia. Akarudi kwenye picha, akatazama picha ndogo ya yule binti mrembo anayedaiwa kuwa ni mpenzi wa kijana huyo aliyepigwa. Maria, Maria, we, hivi hii kampuni ya mwanangu inaitwaje? Alipaza sauti Mama Alex kumuuliza Maria aliyekuwa chumbani kwake. Maria alikuwa akijipaka mafuta baada ya kumaliza kuoga. Aliposikia sauti ya Mama Alex ikimuuliza, alijikuta akijibu tu bila kufikiria. Akasema, inaitwa AJ mama. Baada ya hapo, alisikia tu kishindo kikubwa kama kitu kizito kimedondoka pale sebleni. Maria akajifunga kanga, akatoka ili kwenda kutizama ni kitu gani kilichoanguka na kutoa kishindo kama kile. Alipotokeza tu mlangoni, alishtuka kumuona Mama Alex amelala chini, huku pembeni yake kukiwa na gazeti. Mama yangu, alisema Maria huku akiokota ile gazeti. Akakimbia hadi jikoni kumuita mama yake aliyekuwa akipika. Wakaongozana hadi sebleni alipolala Mama Alex. Amefanyaje? Aliuliza mama yake Maria huku akimshika Mama Alex kifuani kumpima mapigo ya moyo. Hatakuwa amesoma hii habari kwenye gazeti kumhusu mwanae Alex kupigwa na wananchi sokoni, alijibu Maria. Amezimia huyu, alisema Mama Maria huku akimvua blouse Mama Alex. Kisha akamfungua kitenge alichojifunga, akaanza kumpepea nacho Mama Alex ili apate hewa safi, fahamu zimrudie. Njoo nisaidie kumpepelea ili nione hilo gazeti lenye hiyo habari, alisema Mama Maria huku akimkabidhi kitenge Maria aendelee kumpepea Mama Alex aliyekuwa amelala hajitambui. Mama Maria alishika gazeti lile akaanza kulitazama. Kila picha aliyoiona alitikisa kichwa kuonyesha kusikitika. Baada ya kumaliza kutizama picha, alifunua kurasa wa pili wa gazeti lile asome habari kamili. Na Jack Elibarik. Inasikitisha, mmiliki wa kampuni kubwa AJ Company inayojihusisha na utengenezaji na uuzaji wa sabuni jijini hapa aitwaye Alex John amepigwa na wananchi kiasi cha kujeruhiwa vibaya sana hadi kutoboka jicho lake moja la upande wa kushoto. Tukio hilo la kusikitisha lilitokea ndani ya soko kuu la mjini hapa. Tukio hilo la kihistoria lilishuhudiwa na wananchi wengi wakiwemo waandishi wa habari wawili wa gazeti hili. Imeelezwa kuwa chanzo cha tukio hilo ni baada ya kijana mmoja kumwitia kelele za mwizi Alex aliyekuwa amemshika bega binti mmoja anayedaiwa kuwa alikuwa ni mkewe kabla hajachanganyikiwa akili. Kisha kijana yule alitoweka eneo lile sambamba na binti yule mwenye picha ndogo mbele ya ukurasa wa kwanza, ambao wote majina yao hawajafahamika. Kwa sasa kijana Alex amelazwa hospitali ya mkoa ya Goko akipatiwa matibabu huku akihudumiwa na mama Msamaria mwema. Yoyote anayemfahamu ndugu zake apige simu namba 0644 92 11111. Mpaka anamaliza kusoma habari ile, Mama Maria machozi alishalowanisha gazeti lile kama limemwagiwa maji. Hii habari inaumiza sana. Da, alisema Mama Maria huku akijifuta machozi yaliyokuwa yakimuandama machoni mwake. Maria alimpepea Mama Alex kwa muda mrefu. Alichoka kusimama ila akajikaza kuendelea kidogo. Mama Alex alianza kujitikisa mwili, akafumbua macho yake akitizama huku na kule kama ni mgeni ndani mule. Kwa haraka Mama Maria akalificha lile gazeti, akasimama hadi alilala Mama Alex, akamsaidia kuinuka kisha kuketi. Walikuwa kimya, kisha kila mmoja akiwaza lake kichwani. Hakuna aliongea. Unajisikiaje dada? Mama Maria alivunja ukimya ule uliokuwa umetawala sebleni pale. Kichwa kinaniuma sana. Jamani, mwanangu Alex ameuawa, alisema Mama Alex huku akiangua kilio. Alihisi uchungu mno yeye kama mzazi. Nyamaza dada, usilie, mwanetu yu mzima. Maria, hebu kalete Panadol chumbani kwangu. Mama Maria alimbembeleza Mama Alex huku akimwagiza mwanae alete dawa ya kutuliza maumivu ya kichwa kwa ajili ya Mama Alex. Hapana, mwanangu Alex ameuawa. Nimeiona picha yake, amepigwa sana jamani. Wanangu wote mmeniacha kama baba yenu bila hata kuniaga. Alex we, aliongea huku akilia Mama Alex. Dawa zilipoletwa, Mama Alex aligoma kunywa, akilia zaidi huku akimtaja mwanae Alex aliyempenda sana mwanae huyo wa kiume, pengine kumzidi hata mwanae wa kike Neema aliyetoroka kijijini. Dada, naomba unywe dawa kichwa kitulie. Alex yu hai ila amelazwa hospitali. Tumepanga kesho kutwa tukamuone, alisema Mama Maria. Mimi nitakwenda kesho. Kesho kutwa mbali. Nataka kumuona mwanangu Alex, alisema Mama Alex kwa sauti ya huzuni. Vumilia dada hadi kesho kutwa, kwa maana kesho ni siku ya Jumapili, hospitali kunakuwa kumefungwa. Hayakunywa dawa, alisema Mama Maria huku akimsogezea Mama Alex vidonge viwili vya Panadol na glasi ya maji. Mama Alex alikubali kunywa dawa. Walijitahidi kumwongelesha stories nyingine za kufurahi ili kumpotezea mawazo mama yule. Maria aliweka CD mbalimbali za michezo ya kuchekesha, wakawa wanatizama kwenye TV huku akicheka sana. Usiku ukaingia, wakala chakula cha usiku pamoja, wakafanya maombi, kisha wakaagana kila mmoja kuingia chumbani kwake kulala usiku ule. Asubuhi na mapema siku iliyofuata, Maria aliamka akafanya usafi nyumba nzima, akaandaa chai na vitafunio akaweka mezani. Akaelekea chumba cha mama yake akamkaribisha kifungua kinywa. Akaelekea chumba cha mama Alex lakini hakumkuta. Akaingia jikoni napo hakuwepo. Akatoka hadi uani huko akakuta patupu. Akazunguka kote ndani ya uzio wa nyumba ile lakini hakumuona mama Alex. Itaendelea. Je, ni nini kitaendelea? Mama Alex yuko wapi? Ameenda wapi? Na nini hatima ya Alex na Adela pia pamoja na James na Neema pamoja na mtoto wa Johnson? Kujua yote haya, usiache kuendelea na mimi Modo T ama Modo Tifa katika sehemu inayofuata kujua nini kiliendelea. Bila kusahau, simulizi hii imetungwa na mtunzi mahiri sana aendaye kwa jina la John Davis na kuandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, ambao unaweza kuwapata kwa nambari ya simu 0712 50 51 63. Pia unaweza kuipata simulizi hii na nyingine nyingi zilizoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix ndani ya Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel Simulizi Mix na Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia usisahau kutufollow katika Instagram page yetu @SimuliziMix, kwani Simulizi Mix Entertainment tunagusa hisia zako.
Yes, we touch your feelings.